Mungu anatumia neno, anatumia maandiko kwa asilimia zote katika maisha ya wanadamu. Ndio maana aliwapa wanadamu maandiko ili kwamba Mungu apate kuishi na wanadamu wale ambao watafata maandiko. Kwa hiyo kama shetani atataka akunyang'anye, akupotezee nafasi ambayo Mungu amekupa, lazima atakuja na maandiko au na andiko, kwa sababu si ajabu Biblia inasema shetani mwenyewe hujigeuza akawa malaika wa nuru, akatokea kama vile anavyotokea malaika Mikaeli kuja kukupigania. Akasema, nimekuja kukulinda, naona hauna ulinzi, nimekuja kukuletea taarifa kama malaika Gabrieli, maana hauna taarifa. Babu yako ndo anayekuloga, mama yako ndio mbaya, shangazi yako mbaya, mchungaji wako ndio shida katika kanisa. Si ajabu shetani ana muda wa kushinda kwenye maandiko, kwenye Biblia kuliko muda ulionao wewe. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajibidisha sana kuyajua maandiko, kuyasoma maandiko ili ajue majira na nyakati za kimungu juu ya maisha ya wanadamu. Asipojua majira na nyakati za kimungu juu ya maisha yangu, hawezi kunitegea mitego yake majira yangu ya kuinuliwa yanapofika, nyakati zangu za kuinuliwa zinapofika, nyakati zangu za kufutwa machozi zinapofika. Anajibidisha kusoma maandiko ili ayajue majira ya kiungu na nyakati za kiungu juu ya maisha ya watu wa Mungu. Ndio maana wakati mwingine unaona pale unapotaka kufanikiwa tu ndio changamoto kubwa inainuka, ndio upinzani mkubwa unasimama, ndio vita kubwa inainuka, kwa kusudi tu urudi nyuma, usipate kibali kama ulichokipata, usisaidiwe na watu wanaotaka kukusaidia. Taarifa mbaya zinapenya hapo katikati, watu waliokubeba, wanaotaka kukubeba, wanaotaka kukusaidia wanaletewa taarifa mbaya kwamba mnamsaidia huyo, mnafanya vizuri sana, lakini chungeni. Sisi tulijaribu kumsaidia, lakini kijana huyu, mtu huyu, kaa naye sana makini, muwe naye makini. Mnafanya jambo jema kumsaidia, lakini muwe naye makini. Kwa nini shetani anasoma majira na nyakati? Majira na nyakati za nani? Za wana wa Mungu, kwa sababu wewe una nyakati zako za kuinuliwa na Bwana, na shetani asiposoma maandiko hatajua hizo nyakati, hatajua hayo majira. Haleluya, haleluya! Na hataziona dalili za wewe kuinuliwa. Kwa nini? Hata mwisho wa dunia, hata kwa habari ya mwisho wa dunia, Biblia inasema asiwadanganye mtu, lakini mtatambua dalili. Kuna dalili zitaonyesha, kuna dalili zitatokea, hiyo ndio mtajua mwisho umeshafika. Hakuna cha unabii, hakuna cha nini, dalili Biblia inazungumza. Kwa hiyo kwa nini shetani anadili na kusoma maandiko? Kwa sababu maandiko yanamuonyesha majira, maandiko yanamuonyesha nyakati, maandiko yanamfundisha kwa habari ya dalili fulani zikitokea, unajua oh, nyakati, wakati wa unyakuo tayari, oh, wakati wa kuinuliwa tayari. Shetani anaweza kudili kwenye ndoto zako ambazo Mungu anakuotesha ili ajue zile ndoto zina dalili gani kwenye maisha yako, zinahubiri kitu gani kwenye maisha yako. Ukishatoka kuota ile ndoto ya kiungu ambayo ndani yake ina dalili za kuinuliwa kwako, shetani anakujia naye na ndoto nyingine tena ambayo nia yake ni kukupoteza mwelekeo juu ya yale ambayo Mungu amesema na wewe kupitia ndoto ile. Ndio maana shetani anafanya bidii sio kawaida kuyajua maandiko, kusoma Biblia na kujigeuza awe kama malaika wa